Hujambo mwanafunzi? Hujambo mwanafunzi? Mimi ni Mwalimu Kuria. Leo ningependa tuzungumze kuhusu wanyama wa porini. Leo ningependa tuzungumze kuhusu wanyama wa porini. Wanyama wa porini ni wengi. Hebu nitajie mmoja anayekuvutia. Hebu nitajie mmoja anayekuvutia. Swali la pili. Nieleze sababu inayokufanya uvutiwe na mnyama uliyetaja. Nieleze sababu inayokufanya uvutiwe na mnyama uliyetaja. Swali la tatu. Wanyama wa porini wasipotunzwa, ni nini kitafanyika? Wanyama wa porini wasipotunzwa, ni nini kitafanyika? Swali la nne. Badala ya kutumia neno porini, tunaweza kutumia neno gani? Badala ya kutumia neno porini, tunaweza kutumia neno gani? Sehemu ya pili ni ufahamu wa kusikiliza. Mwanafunzi, nitakusomea kifungu kifuatacho mara mbili. Nitakusomea kifungu kifuatacho mara mbili. Utajibu maswali baada ya mimi kukusomea kifungu mara ya pili. Ninaanza kusoma kifungu, kwa hivyo sikiliza kwa makini. Rona na Kadogo ni wanafunzi katika shule ya msingi ya Jitihada. Wao ni majirani. Siku moja, mwalimu wao aliwapa zoezi la kufanyia nyumbani. Rona na Kadogo waliamua kulifanya zoezi hilo pamoja. Walikubaliana kukutana nyumbani kwa kina Kadogo mwishoni mwa juma. Rona aliwaomba wazazi wake ruhusa. Alichukua mkoba wake na kuwaaga. Rona alifika kwa kina Kadogo saa 3 asubuhi. Kadogo alimkaribisha sebuleni mwao. Walikunywa chai pamoja. Rona alimwomba Kadogo waanze zoezi lao.
Babake Kadogo, Bwana Omari, aliwapa tarakilishi yake waitumie. Kadogo alitumia nambari ya siri kuifungua tarakilishi. Walifanya zoezi hilo kwa makini. Walihakikisha kuwa wamelifanya vyema. Bwana Omari aliwapeleka shambani. Huko walichuma mapera, maembe, maparachichi na machungwa. Kadogo na Rona waliyagawa matunda hayo katika mafungu mawili. Kadogo alimpa Rona fungu moja. Kila mmoja aliyatia matunda yake kwenye kikapu. Waliyabeba na kurudi nyumbani. Walipomaliza kula chakula cha mchana, Rona alirudi nyumbani kwao. Alimpata mamake akitayarisha chakula cha jioni. Mamake alifurahi kumwona. Swali la kwanza. Rona na Kadogo wanasomea shule gani? Rona na Kadogo wanasomea shule gani? Swali la pili. Unajifunza nini kutokana na kifungu hiki? Unajifunza nini kutokana na kifungu hiki? Swali la tatu. Mamake Rona alifurahi kumwona. Je, unafikiri ni kwa nini? Mamake Rona alifurahi kumwona. Je, unafikiri ni kwa nini? Swali la nne. Kadogo alimkaribisha Rona sebuleni mwao. Je, sebuleni ni mahali gani? Je, sebuleni ni mahali gani? Asante kwa kushiriki zoezi hili. Sasa tutaenda kwenye zoezi la kusoma kwa sauti. Asante.